Mambo vipi? Karibu tena ndani ya Mpasho Media, sehemu pekee na ambapo tunakupasha na habari zote kutoka kusini, kaskazini, mashariki na hata magharibi mwa Afrika. Na leo hii nimekuandalia taarifa fulani kuhusiana na mwanamuziki Esther Akothee, ambapo pia anafahamika kama the Queen of Single Mothers. Na leo hii mapema Esther Akothee aliweza kupost katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiweza kuandika maneno marefu sana kuhusiana na mahusiano yake yeye na mama yake mzazi. Hata hivyo, Esther Akothee aliweza kuweka bayana kuwa mama yake mzazi aliweza kumchukulia yeye Esther Akothee kama aibu kubwa sana katika jamii yake. Na hata hivyo Esther Akothee aliweza kumwaibisha sana mama yake, na mama yake hata hivyo hakuweza kugive up na yeye, bali aliendelea kumpenda na wala hakuweza kumwachilia kumshika mkono katika kazi zake. Na hata hivyo Esther Akothee aliweza kuweka bayana kuwa wakati na ambapo alipokuwa mgonjwa mahututi hospitalini, basi mtu ambaye alikuwa akimjulia hali yake ni mama yake pekee. Na hata hivyo mama yake ilikuwa akikesha usiku mzima na kumwombea tu yeye ili tu aweze kupata nafuu na kupona. Na hata hivyo akaongezea kuwa mama yake mzazi aliweza kujifunza mtandao wa WhatsApp ili tu aweze kumvideo call mwanawe ama binti yake Esther Akothee. Na Esther Akothee leo hii aliandika maneno marefu sana pale katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiweza kuongelelea hadithi ndefu kuhusiana na mahusiano yake yeye na mama yake mzazi. If there is a woman who is proud of me, is my mother. Alianza hivyo, na hayo ndio maneno ya Esther Akothee ambapo ninakusomea kwa sasa. After all the disappointments and shame I gave her amongst her age mates, while all her age mates had disciplined, educated, married girls. Hers was divorced, hawking soap, hopeless, jobless, useless with no future and handful of children. I have caused this woman so much shame and pain. My mom has not been herself since I fell sick. Her prayers, akiandika maneno ya Kiluo hapo ambapo sitaweza kuyasoma, lakini ni kama unavyoona hapo katika screen yako. Na akaweza kuandika akiendelea akinukuu, my mom had to learn how to use WhatsApp video call just to see me. The day she called and found me without the neck support changed her life. Told me the next day she had a deep sleep for the first time since October. I just want to see her happy. She called me yesterday and guess what? She has requested to meet Dashan Chandaria. The episode at Kanga stage turned the game. Na hayo ndio maneno marefu na ambayo Esther Akothee aliweza kuandika kumhusu mama yake mzazi. Hata hivyo, ningeomba uweze kucomment hapo chini katika comment section ili upate kunijuza nami kitu na ambacho nakifikiria kuhusiana na taarifa hizi kuhusiana na the Queen of Single Mothers Esther Akothee.